Naam, karibu mtazamaji kwa taarifa kamili. Washukiwa wawili waliohusishwa na shambulizi la Mpeketoni lililopelekea zaidi ya watu 60 kuuawa wamekamatwa na wanaisaidia polisi kwa uchunguzi zaidi. Wakati huo huo, serikali tayari imewafuta kazi baadhi ya waliokuwa wakuu wa usalama sehemu ya Mpeketoni na hata kuhamisha wengine kwa madai ya utepetevu. Haya yanajiri wakati waliofariki wakizikwa na mamia ya wakazi wa Mpeketoni wakiendelea kuhama. Mwanahabari mwenzangu John Juma atatuletea taswira kamili kwenye muda usiokuwa mrefu, ambapo taarifa hiyo itakuwa imeshafika katika studio zetu. Kwa hiyo usiende mbali, kwani taarifa hiyo iko njiani. Lakini tukiachana na hayo, huku mamia ya wakazi katika eneo la Mpeketoni kaunti ya Lamu wakiendelea kuomboleza baada ya kuuawa kwa jamaa zao, baadhi ya waliofiwa wameweza kusimulia yaliyojiri usiku wa maafa hayo. Ifuatayo mtazamaji, ni taarifa ya kusikitisha na kuvunja moyo kuhusu mmoja wa waathiriwa ambaye ni mjane na ni ambaye mume wake aliuliwa akitizama kifo chake.
Ni machozi ya Mary Wanjiku Kiragu akiwa na umri wa miaka 27. Yeye sasa ni mjane, akikumbuka matukio ya juzi usiku ambayo yamebadili maisha yake na kumwondoa mume wake Peter Karanja duniani akiwa na umri wa miaka 30 tu.
Tukasikia marisasi, nyumba zinachomwa, Mpeketoni nzima. Sasa tukawa tunajikakamua kutoroka, lakini tunapoenda kutoroka kwa stairs tukaingia, walikuwa wamejifunga na wamevaa nguo za polisi, full uniform.
Ni hapo ambapo pia majirani wao walikuwa wametolewa nje na jamaa hawa wanaosema walikuwa na bendera nyeusi na kuamrishwa kulala chini.
Sasa tukaambiwa tushuhudie venye wanawake wako na wazee venye wanafanywa na serikali ya Kenya. Akatuambia kwanza tumwambie president wetu aondoe serikali ya Kenya, serikali ya Kenya Somali.
Na ghafla familia hizo zikitizama wakati waume wao walikuwa wakiuawa.
Ndio wakaenda wakiwa wakalaza mabwana kwa maram. Ndio wakaenda wakiwa wamekata, kila mtu akakatwa panga ya kichwa, ya shingo, alafu akamalizia risasi. Nikaenda kumwangalia bwanangu kama pengine hakukufa, ndio tujaribu kumpeleka hospitali, lakini nikakuta ameaga.
Na hii leo familia ya Ayub Mbogo imesubiri mwili wake katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta hapa jijini kutoka Mpeketoni. Mbogo ambaye ni mhasibu akiwa na umri wa miaka 40 alikuwa Mpeketoni kwa shughuli zake za kibiashara alipokutana na masaibu hayo.
Somebody called me from Mpeketoni, a man by the name Ali. He was just a good Samaritan. He said they'd picked up the body at around 5 a.m. His things were scattered all over.
Ayub ameacha mjane na wana watatu wadogo ilhali mkewe ni mjamzito. Kwa familia hii wamenyang'anywa baba na wamesalia na maswali, kwa nini iwe hivyo?
They said their dad is not dead. They know their dad is not gone. He's still with them.
Ingawaje serikali imezungumza kuhusu gharama ya mazishi, hawajapata taarifa kutoka kwa yeyote na wanashindwa ni vipi maisha ya wana wao yatakavyokuwa. Taarifa zinazosimuliwa kwa machozi kwa ni vipi familia zaweza kunyang'anywa baba zao katika muda huo mfupi. Agnes Penda, KTN Leo.
Naam, bila shaka mtazamaji, ni taarifa ya kusikitisha sana kwa baadhi ya waathiriwa ambao wameachwa nyuma, na swali ambalo linalojitokeza hivi sasa ni nani wa kulaumiwa? Bila shaka taarifa ifuatayo basi itaangazia zaidi na inaanza na kusema kuweni na subra na swala hili bila shaka litatatuliwa. Mtazamaji, huu ndio msimamo wa serikali kuhusu mauaji yaliyotekelezwa kaunti ya Lamu, hususan sehemu ya Mpeketoni. Naibu wa Rais William Ruto amesema kuwa wanasiasa na hata wakuu wa usalama ambao walihusika katika mauaji ya Mpeketoni watachukuliwa hatua za kisheria pindi tu uchunguzi unaoendelea hivi sasa utakapokamilika. Kinachojitokeza hapa mtazamaji ni je, ni nani haswa ambaye alihusika na mauaji ya Mpeketoni, na je, wahusika watalaumiana hadi lini huku Wakenya wakiuawa kimya kimya? Zubeda Kome na uchambuzi zaidi.
Maafisa wa usalama kaunti ya Lamu ndio wanaolaumiwa kwa mauaji yaliyotekelezwa kaunti hiyo, na tayari maafisa hao wakiwemo kamanda wa polisi kaunti hiyo Leonard Omolo na kamishna wa kaunti hiyo Stephen Ikua wamesimamishwa kazi ili kutoa nafasi ya uchunguzi. Afisa anayesimamia kituo cha polisi cha Mpeketoni Adan Ali naye ameachishwa kazi. Je, maafisa hawa ndio pekee wanaopaswa kulaumiwa?
Kama kutakuwa na habari zozote kwamba maofisa wengine wali zubaa katika kazi zao, hawakutimiza wajibu wao kama inavyopaswa kisheria, pia na wao tutawachukulia hatua.
Tunapowalaumu maafisa hawa, usisahau semi za rais hapo jana.
The attack in Lamu was well planned, orchestrated, and politically motivated ethnic violence against the Kenyan community with the intention of profiling and evicting them for political reasons.
Alitangaza kwa uhakika kwamba mashambulizi hayo yalikuwa na mwingilio wa kisiasa.
This, therefore, was not an Al-Shabaab terrorist attack.
Hadi sasa hakuna mwanasiasa yoyote ambaye amehojiwa wala kutiwa nguvuni. Aliyekamatwa kufikia sasa ni dereva wa gari ambalo linashukiwa kuhusika kwenye shambulizi hilo, licha ya polisi kusema magari yaliyohusika kwenye shambulizi hilo yalikuwa yametekwa nyara na kuwa yaliteketezwa baada ya shambulizi.
Subira huvuta heri, madam. Ukingojea kidogo utajua ni kina nani, kwa sababu tayari upelelezi unakaribia kukamilika.
Kawaida, ripoti za ujasusi zinazokabidhiwa rais huwa na maelezo ya aina ya shambulizi, wahusika na hatua zinazopaswa kuchukuliwa na maafisa wa usalama katika eneo lengwa ili kudhibiti hali.
Kuna shida ya kimsingi kati ya majasusi wetu na idara ya polisi ambayo inafaa kutumia ule ujasusi katika kazi yao.
Cha kushangaza ni kuwa licha ya serikali kupewa taarifa hiyo, maafisa wa polisi eneo la Lamu walionekana kuzidiwa nguvu na walipata tu usaidizi baada ya muda wa masaa 5. Si siri kwamba aidha wahusika walipuuza au hawakutilia maanani umuhimu wa kujitayarisha vilivyo kwa matukio kama hayo.
Walikuwa na ile tunaita failure of imagination, hawakufikiria nini ingine hao maadui anaweza kufanya, na hapo ndio adui aliwapata.
Ripoti za ujasusi huwa kawaida zinatayarishwa na idara ya ujasusi na kisha kukabidhiwa kamati ya ushauri wa masuala ya usalama wa taifa inayoongozwa na Joseph Kinyua. Baadaye ripoti hiyo hupewa Inspekta Jenerali wa polisi ambaye huipitisha kwa maafisa wakuu wa polisi katika mikoa, wilaya, tarafa na ngazi za chini kabisa za usalama, kumaanisha kwamba kuna aliyezembea kazini na kusababisha maafa ya Wakenya wasio na hatia.
Kuna hiyo negligence attitude fulani ambayo watu hawaja bado admit tuko katika shida.
Hata baada ya watu 48 kuuawa Jumapili, shambulizi jingine lilitekelezwa machoni pa Waziri Joseph Ole Lenku na Inspekta Jenerali wa Polisi David Kimaiyo. Je, iweje maafisa wakuu wa idara hii pia walishindwa maarifa na magaidi husika? Mbali na hayo, naibu rais pia amewaomba Wakenya kutotiwa kiwewe na yanayosemwa na kundi hilo gaidi kwenye mtandao wa jamii, hasa kuhusiana na madai kuwa wamewateka nyara wanawake 12. Zubeida Koome, KTN Leo, Nairobi.
Mtazamaji, basi tukifuatilia ile taarifa ya hapo awali ambayo tulikuwa tumeianza ni kwamba washukiwa wawili ambao walihusishwa na shambulizi la Mpeketoni lililopelekea zaidi ya watu 60 kuuawa wamekamatwa na wanaisaidia idara ya polisi kwa uchunguzi zaidi. Wakati huo huo, serikali tayari imewafuta kazi baadhi ya waliokuwa kuwa usalama sehemu ya Mpeketoni na kuhamisha wengine kwa madai ya utepetevu. Haya yanajiri wakati wale waliofariki wakizikwa na mamia ya wakazi sehemu ya Mpeketoni wakiendelea kuhama. John Juma sasa anatupa taswira kamili kutoka sehemu hiyo ya kaunti ya Lamu.
Zimearifu KTN kuwa serikali imewafuta kazi mara moja na kuhamisha wengine Mpeketoni kwa madai ya kutosimamisha njama za uvamizi jinsi ripoti za ujasusi zilivyoarifu. Maafisa hao wanasubiri kufikishwa mahakamani ambapo watajitetea. Wanaodaiwa kuachishwa kazi ni pamoja na kamanda wa polisi wa Lamu Leonard Omolo.
Kando na hayo, mamia ya wakazi wa Mpeketoni wameendelea kugura maeneo hayo kwa mabasi, magari yaliyokodishwa, wakidai hawana usalama wa kutosha na maisha yao yamo hatarini, hasa ikizingatiwa wavamizi walitorokea msituni na hakuna yeyote ambaye ameshikwa. Jumla ya wakimbizi 4500 wangali wamepiga kambi katika kijiji cha Kitale, familia ambazo zilitoroka mauaji katika maeneo ya Kaisari na Pangani. Shirika la Msalaba Mwekundu tawi la Pwani limesema hali katika kambi ni mbaya, maana wakimbizi walilala uwanjani bila hema, vyakula na wanaweza kukumbwa na maradhi, kando na hatari ya kukosa usalama. Katika hifadhi ya maiti Mpeketoni, shughuli zilikuwa tele, huku miili ikioshwa na kutibiwa hadharani kwa sababu ya ukosefu wa nafasi, watu wakichukua miili ya jamaa zao kwa mazishi, mazishi yaliyogubikwa huzuni, mishtuko na uoga. Mtaani Umoja, hatua chache kutoka kituo cha Mpeketoni, jumla ya watu 4 waliouawa walizikwa leo. Shughuli katika mji wa Mpeketoni zingali baridi, wananchi wangali wamejawa ati-ati, maduka mengi, masoko, vituo vya biashara vingali vimefungwa.
Nataka sasa ku-encourage kwamba 100% of businesses should be open because security is good. In the same breath, the schools that have been closed out of this tragedy should be open henceforth.
Ujane katika umri wa miaka 29 na kuachiwa uzito wa ulezi wa watoto wawili ni mtihani mgumu ambao sasa unamkumba Lucy Wanjiku. Shubiri katika mtihani huu ambao hauepukiki kifo ni kwamba kilitokana na mrututu wa bunduki kutoka kwa wavamizi ambao wamekatiza ghafla maisha ya mme na baba ya watoto duniani. John Juma, KTN, kijiji cha Umoja, Mpeketoni, kaunti ya Lamu.
Naam, asante sana John Juma na pole kwa wote ambao wamefiwa. Kamati ya bunge kuhusu usalama imesema itatoa ripoti yake kuhusu zabuni iliyotolewa kwa kampuni ya mawasiliano ya Safaricom ya kununua vifaa vya usalama baada ya Safaricom kueleza jinsi walivyopewa jukumu hilo. Safaricom kwa upande wake ilitoa hakikisho kuwa vifaa wanavyopania kutumia kutokana na ushirikiano na kampuni ya Huawei ni thabiti na havitaathiri usalama wa taifa. Hata hivyo, wanahabari hawakuruhusiwa kuhudhuria sehemu ya kikao hicho ambacho kilihusisha kuhojiwa kwa afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya Safaricom Bob Collymore.
In case they get the contract, the guarantee will be, or the warranty will be for 10 years. And they've also confirmed that they were given this through what we call restricted tendering, which will be, of course, debated and approved by Parliament.
Neither Safaricom nor its agents will have access to this communication. We've committed to deploy a far more superior technology in keeping with modern technological trends and standards used by police services globally. Information security will be the hallmark of this system. It will not be possible to break through the system information security firewalls and related systems. This is because, beside integrating the world's best multi-layered security elements, the management of the communications and any arising information will be handled solely by trained members of the police service.
Sitaki hata mkate mzima, ndio kauli ambayo iliyotolewa na aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga alipokanusha madai ya kuhusika na mashambulizi ya Mpeketoni. Usemi wake unakuja wakati viongozi tofauti nchini wakiendelea kutoa rai zao. Hussein Mohamed sasa anaarifu zaidi.
Ikiwa ni siku ya tatu tangu shambulizi la Mpeketoni kutekelezwa, ni shambulizi ambalo limewacha Wakenya wakisubiri matokeo ya uchunguzi ili kuweza kujua wahusika wa shambulizi hilo ni kina nani na lilitekelezwa kwa msingi gani.
They are facilitators and collaborators of terrorists
Ni hapo jana tu ambapo Rais Uhuru Kenyatta alinukuliwa akisema kuwa shambulizi hilo lilipangwa na wanasiasa, madai ambayo yamepingwa vikali na kinara wa CORD Raila Odinga. Raila ambaye amesema kuwa ataishinikiza serikali kuwafuta kazi waziri wa usalama wa ndani Joseph Ole Lenku na mwenzake wa ulinzi Raychelle Omamo na hata wakuu wa idara za upelelezi na idara ya polisi wa kitaifa kwa misingi kuwa wameshindwa kutekeleza majukumu yao.
Sisi hatujasema tunataka kuingia kwa serikali. Wacha nirudie tena, manake porojo naenda ya kwamba jamaa wanataka kuingia kwa serikali, ati jamaa wako kwa baridi kule huko nje, wanataka nusu mkate, hata robo ya mkate hatutaki. Robo ya mkate hatutaki. Tumewachia wachukue buffalo yote.
Mashambulizi ya Mpeketoni pia yamewaleta pamoja mahasimu wa kisiasa kutoka upande wa upinzani na ule wa serikali, na kwa kauli moja walitoa mwafaka za kusuluhisha tatizo hili ambalo limekuwa jinamizi kwa Wakenya.
Ni lazima zile tofauti zetu zisiwe ndio ambao kwamba utakuwa ni udhaifu wetu. Ni lazima kama Wakenya tofauti zetu ziwe ndio ambao kwamba itakuwa ni nguzo ya umoja na nguvu zetu.
We are therefore demanding for an independent multi-agency operation that will identify and bring to book architects and actors of this atrocity.
To shout, Ole Lenku must go, Kimaiyo, Gichangi must go. We need to do a thorough investigation, and somebody must take responsibility.
Semi zao ziliwiana na ile ya viongozi wa kidini waliotaka serikali kuwajibika na kuangazia sana uzembe wa maafisa wa usalama.
We are appealing to the government and to the opposition to give us that opportunity so that we can listen to them, so that we can dialogue with them.
Ikiwa ni suala lenye mvuto kote nchini, lilivuta sikio la baraza la wazee kote nchini walioweza kutoa rai na wasia wao, hisia za uwiana na zile za baraza la magavana.
Na tunatoa wito kwa mirengo yote ya kisiasa wasitishe mikutano ya aina yoyote, hasa wakati huu ambapo taifa inaomboleza.
Yote 9 10, kauli mbiu ambayo viongozi wanatoa ni wito wa umoja na ushirikiano ili kuweza kuboresha kilele na kileleta cha maisha ya siku zijazo katika taifa la Kenya. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.
Mtazamaji, basi kufikia hapa tuna la ziada. Asante sana kwa kutazama taarifa za KTN Leo. Kwa niaba ya wenzangu ambao wamefanikisha taarifa hizi, tukutane kesho panapo majaliwa. Kwa heri.